5,000. Lakini tukaenda zaidi, tukahangaika kutetea haki ya wananchi 800 waliotapeliwa na manispaa wakauziwa viwanja 800, mpaka leo hawajakabidhiwa viwanja hivyo. Wakati tukiyasema haya, mbunge huyo huyo alikuwa akipanda majukwaa akiwaeleza wana wa Bukoba, na katika kiwanja hiki mkutano wa mwisho akasema lolote lile, hakuna mtu wa kuzuia kuvunja soko, hakuna mtu wa kuzuia kupima viwanja 5,000, na akasema mtu wa namna hiyo hajazaliwa. Nimemshangaa sana jana, anakula matapishi yake mwenyewe. Ndugu zangu, CCM wanatawala, lakini CHADEMA tunaongoza, kwa sababu sera zetu tunazozitoa ndizo CCM wanarudi nyuma wanazitekeleza. Waheshimiwa, kuna jambo moja nitakuwa sijatenda haki kama sitaligusia kabla sijafungua. Tarehe 6 mwezi wa 10, tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 kulikuwa na mikutano ya chama cha CUF ikiendelea mfululizo katika jimbo hili. Katika mikutano ile yote iliyofanyika, ajenda yao kuu ilikuwa ni kuishambulia CHADEMA kwa kila walivyoweza. Sasa na mimi bila haya nataka nijibu mapigo. Ajenda yao kubwa walikuwa wakidai kwamba sisi CHADEMA tumekataa kuungana nao katika serikali ya upinzani bungeni. Lakini mimi nasema hivi, CUF walikwisha ungana na CCM, walikwisha olewa katika serikali ya mseto kule Zanzibar. Na kama umeolewa, uweze ukaolewa katika ndoa mbili, uolewe na CCM alafu uolewe na CHADEMA. Asubuhi umekaa na CCM, jioni umekaa na CHADEMA. Haiwezekani, kwa sababu walishaamua kuungana na CCM, basi waendelee kuungana na CCM. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, labda pengine nigusie kwamba mbunge jana amesema kwamba kikosi cha zimamoto kinatoza watu hela shilingi 1,300,000 katika kukagua manyumba. Akasema anakwenda Dar es Salaam kuhangaika nalo. Lakini nashangaa kwamba mbunge huyu ni mtu aliyesahau haraka sana. Yeye akiwa naibu waziri wa mambo ya ndani na zimamoto ikiwa chini ya wizara ya mambo ya ndani, ndio mbunge huyu aliyopitisha sheria hizo na kanuni hizo na zikaanza kuwanyanyasa watu. Sasa hivi anasema anakwenda kuhangaika nazo Dar es Salaam. CHADEMA,